Na hilo somo lilikuwa na ujumbe unaosema kwa nini adui anakukasirikia? Kwa nini adui anakukasirikia? Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba ikiwa Yeremia sura 29 mstari wa 11 neno la Mungu linasema kwamba kwa maana ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri na wala si mawazo mabaya, tena ya kuwapa nyinyi tumaini. Kama Mungu ananiwazia mawazo mema, hilo ndio swali unaloweza kujiuliza. Kama Mungu ananiwazia mawazo yaliyo mema, iweje sasa mimi napitia shida hizi? Yamkini unajiuliza swali kama hilo. Amen. Kwa sababu unajiuliza maswali, kama Mungu ananiwazia yaliyo mema na amesema katika Yeremia 29:11, kwa maana ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo yaliyo mema. Ikiwa Mungu ananiwazia yaliyo mema, haya mabaya yametoka wapi kwangu? Ikiwa Mungu ananiwazia yaliyo mema, kwa nini watoto wangu waugue? Labda ndio swali unalojiuliza. Ikiwa Mungu ananiwazia yaliyo mema, iweje ndoa yangu inasumbua? Ikiwa Mungu ananiwazia yaliyo mema, iweje watoto wangu wanafeli masomo? Ikiwa Mungu ananiwazia yaliyo mema, iweje mimi natafuta kazi? Huu ni mwaka wa 5, mwaka wa 6 sijapata kazi. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza ukasema, Baba Nabii, sikuelewi. Mungu anawezaje kuniwazia mema ikiwa mimi nateseka? Mungu anawezaje kuniwazia mema ikiwa mimi napita katika shida na mateso ya namna hii? Nilikutana na vijana fulani sehemu, wakawa wanavutana nguvu na bishana. Mmoja anasema Mungu hayupo, mwingine anamwambia Mungu yupo. Alafu mmoja akawa anamuuliza mwenzake, kama Mungu yupo, kwa nini anatuacha tunateseka hivi? Kutwa nzima hatujala. Wewe hujala, mimi sijala. Wewe unasema Mungu yupo. Muite huyo Mungu wako tuone. Walivutana sana. Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Umekula, umelala na njaa, umeteseka, umepata shida, Mungu yupo. Zaburi ya 14 inasema mpumbavu anasema Mungu hayupo. Mpumbavu anasema Mungu hayupo. Mtu anayesema Mungu hayupo, Biblia inamuita mpumbavu. Hello. Umelala na njaa au umeshiba, hiyo haimuondoi Mungu kuwepo. Kupita kwenye shida, kupita kwenye jaribu, kupita kwenye mateso, kutukanwa, kukataliwa, kudharauliwa, hakumuondoi Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Kupita kwenye shida, hata kama ni vita, hata kama ni njaa, hakumfanyi Mungu akapungua uwezo wake. Uwezo wa Mungu uko pale pale. Yapo maswali ambayo watu wanaweza kaa wanajiuliza kwa sababu ya yale unayosoma kwenye maandiko. Ukisoma Yeremia sura ya 1 mstari wa 4 anasema nalikujua kabla hujaingia tumboni kwa mama yako. Kama Mungu alinijua kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu, iweje leo nateseka? Iweje leo napata taabu? Na alijua kwamba mimba hii itatunga kwenye tumbo hili. Japo mwingine anaweza akasema kwamba unajua mimi ni mtoto wa kambo, mimi ni mtoto wa nani, mimi uwe wa kambo usiwe wa kambo, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, neno la Mungu linasema kwamba Mungu alikujua na akakuandaa na akakutakasa na anakusudi na wewe. Usipate shida na vita na mateso na dhiki unazopitia. Kinachokutesa, kinachokuhangaisha, kinachosababisha maadui wakaongezeka kila siku ni lile kusudi la Mungu ulilolibeba. Ni kile kitu ulichokibeba. Kama umebeba dhahabu, una riski maisha yako hata kifo. Kama umebeba almasi, kama umebeba si kitu gani, inategemea ulichokishika ni nini. Leo ukichukua pesa kama milioni 1 hivi, alafu saa 12:30 unapita pale sentani Nyankumbu, umeishika hivi, unadunda.
Hivi watu watakuacha? Watakuacha? Au umechukua milioni 1 unapita pale Shabela yetu unadunda umeshika milioni 1 namna hii. Kuna mtu atakuacha? Kwa sababu pesa kila mtu anahitaji. Huduma uliyoibeba Mungu amechagua ikae ndani yako, lakini yamkini wengine nao wanahitaji. Hello. Kwa hiyo nataka nikushirikishe jambo hili ili nikusaidie. Kwa nini unapigwa vita sana? Kwa nini unatukanwa sana? Kwa nini unaongelewa sana? Kwa nini unafatwafatwa sana? Unafatwafatwa mpaka na watu usiowajua, wengine wa maana, wengine wa hovyo. Wanapoteza muda wao, wanakukalia kikao, wanakujadili nusu saa, wanakujadili masaa 2, wanapigiana simu kwa ajili ya wewe usipate shida. Ni yule jamaa anayeitwa Shetani yuko kazini na washirika wake wanafanya kazi. Sababu za adui kumkasirikia mtu. Hakuna mtu anayekasirika bila sababu. Hakuna mtu anayegombana bila sababu. Yeyote unayemkuta amekasirika ana sababu ya kitu kilichomkasirisha. Sema sawa. Lakini leo nataka niseme na wewe kitu hiki ambacho kitakusaidia. Katika kitabu kitakatifu Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni rahisi mtu kusema shetani alijiinua, shetani alijiinua, shetani. Pale utapopata maarifa, shetani hana cha kukufanya. Anakuangamiza, anakutesa kwa sababu ana njia anayoitumia. Njia ya kwanza, shetani anakupiga katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Andika. Shetani anamshambulia mtu kupitia ulimwengu wa kiroho. Yaani ulimwengu ambao wewe huwezi kuona, hataki umuone, hataki umjue. Wakati shetani anaulizwa na Mungu, unatoka wapi? Anasema anatoka kuzurura zurura humu na huko na kule na kule. Anaambiwa, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anasema ndio, nimemuona. Ila huyo Ayubu umempa mali, umemzidisha mno. Si tunaenda mpaka pale? Hebu mtu mmoja aje mfano tu, maana somo bado ndio kazi. Kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ana mali, hata shetani anajua kwamba kinachomfanya huyu abaki na Mungu ni mali alizonazo. Kwa hiyo hata mali, chochote ulichonacho kama kinamtukuza Mungu, kinamkasirisha shetani sana. Ukiwa na biashara ambayo unaitolea fungu la kumi, unaitolea sadaka, shetani hapendi kabisa kusikia hizo habari. Engetamani biashara yako ukiuza, ununue kuku mweusi umpeleke kwa mganga, ununue kuku mweupe upeleke kwa wachawi. Sio uchukue fungu la kumi upeleke madhabahuni, sio utoe malimbuko, sio utoe sadaka ya shukrani. Shetani hataki kusikia hizo habari. Mungu anajisifu na mtumishi wake Ayubu, anasema nimemuona mtumishi wangu Ayubu. Umemuona na wewe? Hamna, huyo umemzingira kwa mali, gusa uone. Stori zikaishia pale. Huyu sasa ndio kile nilichokuambia, shetani huwa anapigana ulimwengu wa kiroho. Niangalie vizuri, nisikilize kwa makini. Ayubu hajapewa taarifa na Mungu kwamba atapigwa. Sema ndio. Ayubu hajapewa taarifa kwamba atapitia mitihani au majaribu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamwamini Ayubu. Nipigie makofi kwa sababu unaaminika na Mungu. Hujanielewa?
Jaribu tatizo unalopitia, Mungu amekuamini, ndio maana hajakupa taarifa kwenye ndoto wala kwenye maono. Amekuacha, japo jaribu linaumiza, linachosha, linatesa, amekuacha. Anajua mwanangu hili anapita. Mtu mmoja anaweza akaleta mabadiliko, akaleta mapinduzi. Kama wakoma watatu walikimbiza majeshi na maelfu na maelfu, wakaleta ukombozi, watu wakala na kunywa, wakalala usingizi. Wewe ni zaidi ya wakoma. Hii hapa sasa, hapa kuna watu hawajanielewa. Wewe ni zaidi ya wakoma, wewe ni zaidi ya wakoma, wewe ni zaidi ya wakoma. Kama Esta alileta ukombozi kwa Wayahudi, nani ajuaye wewe ukawa ndio lango la familia yako? Kama Esta alileta ukombozi kwenye familia, nani ajuaye wewe ukawa ndio Esta wa leo? Kama aliyetukanwa malaya, kahaba Rahabu akaleta ukombozi kwa baba yake na mama yake hakuuawa, wewe ni zaidi ya kahaba, wewe ni zaidi ya mchawi, wewe ni zaidi ya kahaba aliyeuza mwili wake, baba akaleta ukombozi. Waache watukane, waache waongee,